Sali neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Kumbe ndugu zangu, msamaha ni kitu muhimu. Kama hatuna msamaha, tunakuwa ni watu waliojifunga fundo ndani ya moyo wetu. Msamaha. Kama hatuna msamaha, tunakuwa ni kama watu waliojifunga fundo ndani ya moyo. Kwa hiyo tunashindwa kusonga mbele. Kuna wengi wetu tunatamani sana kuwa zaidi ya hapa tulipo kiroho. Huwezi kukua kiroho kama maisha yako ni ya kinyongo, kisasi, uachilie. Hebu tuangalie maana neno msamaha. Neno msamaha limetokea kwenye maana ya Kiarabu, ambapo maana yake ni uamuzi. Ni uamuzi wa Mungu au mtu kutofuatilia makosa ambayo ametendewa. Kumbe msamaha maana yake ni uamuzi wa Mungu au mtu wa kutokufuatilia makosa ambayo ametendewa. Mungu ni mwenye huruma. Ndiyo maana muda wote anatuita, anatualika. Lakini anatualika kwa ajili ya kutusamehe sisi tuliomkosea. Lakini Mungu wetu alivyo na msamaha, kama Mungu wetu angekuwa anaweka kinyongo, kisasi kama tulivyo sisi wanadamu, je, Mungu angetusamehe sisi? Asingetusamehe. Kumbe maana nyingine ya msamaha ni kuondoa uchungu wote. Ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako. Ni kuondoa uchungu wote ulioumbika ndani ya moyo wako kwa hiari yako mwenyewe. Ukilazimishwa unakuwa kama yule baba aliyeimbaga wimbo, nimekusamehe lakini sito. Yaani nilikusamehe lakini wewe siwezi kusahau. Unakuwa umesamehe? Unakuwa umesamehe? Huwezi kusamehe. Hebu tusali wote sala ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe. Utusamehe nini?
Makosa yetu.
Ehe.
Kama tunavyowasamehe na sisi walio.
Kama tunavyowasamehe. Je, tunawasamehe watu? Ndio swali liko hapo. Sasa, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo fanyika duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa. Ukimaliza hapo, namchukia fulani, simpendi huyu mama, namchukia huyu baba. Lakini ni kwa sababu gani? Wengi hatusali sala ya Baba yetu, tunaitamka. Kama tungekuwa tunasali kweli sala ya Baba yetu, chuki zingekuwepo, mafarakano yangekuwepo, kutokuelewana kungekuwepo? Hakuna. Lakini kwa sababu hatusali sala ya Baba yetu, bali tunaitamka sala ya Baba yetu kama mazoea, tunatamka tu, ila hatusali. Kwamba tunamuomba Mungu msamaha daima, lakini sisi kusamehe tunakuwa wagumu. Kumbe kusamehe ni kwa hiari yako mwenyewe, kuondoa huo uchungu ulio ndani ya moyo wako. Pia kusamehe, ndugu zangu, ni kumfutia mtu hatia. Tunapomsamehe mtu, tumemfutia hatia yake. Lakini tukumbuke kwamba msamaha ni ukamilifu wa upendo, kwa kuwa tumeumbiwa sisi wanadamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 13 aya 4 hadi ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 aya 4 hadi aya 7.
Upendo huvumilia, ufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Kumbe msamaha ni ukamilifu wa upendo. Ukamilifu wa upendo. Huu msamaha huu. Ndio maana tumeambiwa kwamba upendo huvumilia, upendo ufadhili, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Tumeambiwa upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake yenyewe, hauhesabu mabaya, hauoni uchungu kusamehe. Huo ndio upendo. Kumbe lazima tuwe watu wa msamaha, tusamehe, tuachilie. Kinyume na hapo, tunakuwa bado hatujakamilisha tendo la kuitwa wana wa Mungu, maana Mungu ni upendo, Kristo mwenyewe ni upendo, wafuasi wake wana chuki. Hebu niambie kwamba Mungu wetu ana upendo, mwanaye mwenyewe Yesu Kristo ana upendo, Roho Mtakatifu naye ana upendo, wafuasi wake chuki. Yaani kuna watu wana chuki kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kucha chini. Ni nini? Chuki. Lazima tuishi upendo. Kumbe kwenye kongamano hili litubadilishe, yaani libadilishe muonekano wetu wa kiroho na kimwili, kwamba matendo yetu sasa yaonekane ni mtu aliyeshiriki kongamano na amepata mabadiliko. Kongamano hili unakuja, unaondoka, linakuja jingine la mwakani huko vile vile. Mpenzi mtazamaji, wapenzi watazamaji, mpo? Muendelee kuwepo tu. Sisi tunatuangalia tunaenda wapi? Mbinguni. Wewe ubaki wapi? Ujiandae kwenda wapi? Ile sehemu ile kwenye magogo magogo, kuni kuni. Sidhani, sijui kama kuna mkaa. Mkaa utakuwa umehudumiwa sana. Ni magogo. Napajua sehemu ya magogo eh? Mmeshaijua. Sasa nyinyi ambao mpendi kubadilika. Baki na chuki. Kumbe lazima tufanye mabadiliko. Ndio maana maisha ya sasa, ndugu zangu, kuna watu hawaongeleshani, kuna watu hawasemeshani, kuna wengine kila siku ni vita, kuna wengine wanaishi ni wanandoa, wanaishi maisha ya ajabu, hawaongeleshani, hawasemeshani.
Yaani ni tifu tifu ndani ya nyumba, hawalali pamoja, na kama ni chumba kimoja, basi mwingine inabidi awahi kwenda kulala, mwingine aje saa 5 sasa mwenzake ameshalala. Mpaka mtume katoto, mwambie mama yako nani nguo za kwenda kazini ni ile suti nyeusi. Mama, baba amesema umwandalie suti nyeusi. Andae mwenyewe. Ndio maisha yetu. Kwa sababu gani? Ya kukosa msamaha. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa msamaha. Ndugu wanashindwa kuelewana kwa sababu ya kukosa nini? Msamaha. Majirani hawaelewani, wanagombana kwa sababu ya kukosa nini? Msamaha. Ndugu zangu, msamaha ni muhimu kwa maisha ya Mkristo. Ni muhimu kwa maisha ya Mkristo. Kumbe tupo ambao tunawaangalia tu watu wanagombana, wanafarakana, wanafanya nini? Tunaangalia tu tumekaa pale. Tena ndio tunapenda umbea. Mashosti nyinyi, umbea eh? Yaani unasubiria jirani yako agombane upate cha kwenda kusemea kwa wenzako. Leo hajagombana. Yaani nakwambia shosti hajagombana leo, labda kesho. Yaani unawaombea kesho wagombane. Unatamani wafarakane ili upate cha kutolea umbea. Hebu naomba usome Mathayo sura ya 5 aya ya 9. Tujisikie sisi ambao tunafurahia wengine wakigombana, wengine wakifarakana, kwetu ni furaha.
Nitasoma. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kumbe kama hatupatanishi, sisi ni wana wa nani? Wa shetani. Usikatae. Yaani kama huo uko pale unasubiria wenzako wagombane, au usikie jirani yako anagombana mle, unasema wamegombana nani? Mama John. Unaanza kupigia simu na halo, nakwambia kimewaka huku ndani, anatandikwa makofi sana. Wewe utamwona nani? Jiandae. Ndio wanasema kwamba sisi tulio wafuasi wa Kristo, kama nilivyosema kwamba Yesu ni upendo. Kama Yesu ni upendo, sisi wafuasi wake tunapaswa kuishi upendo. Kwa kuishi upendo utakuwa na moyo wa msamaha. Yaani siwafichi, ukiwa na moyo wa msamaha, hata kama huo unenepi kama mimi, utakuwa umenenepa wapi? Moyoni. Ndio maana nimeimba wimbo wa moyoni, moyoni nimempata Yesu moyo, kwamba Yesu ni nani? Upendo. Huyu aliye na mtu yoyote aliye na upendo ana msamaha wa kweli. Sasa we kaa tu utoe msamaha, moyoni unakonda, mbinguni huendi. Msamaha ni kitu muhimu sana, kwamba heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa nani? Ndiyo, tuwe wapatanishi, tusifurahie mwingine anapopata matatizo. Shida yetu kubwa ni hilo, kwamba tunafurahia mabaya ya wengine, tunafurahia wengine wakiteseka. Hatuwezi kuwa wana wa Mungu na hatuwezi kwenda kumuona Mungu. Kumbe tuwapatanishe wenzetu, kama tusiwe mashabiki wa wenzetu, kuto kuishi msamaha. Tujaribu kuwasaidia wenzetu, tuwapatanishi. Ndugu zangu, Kutokusamehe ni kosa dhidi ya nafsi yako mwenyewe. Hebu niambie, unashindwa kunisamehe mimi, ukiniona tu hivi unachukia moyoni. Anayechukia hapo ni mimi, ni wewe? Eh? Ni wewe. Unasema jamani, sipendi ni baba ile. Ndio, lakini ni ndio napita hapa sasa. Eh? Yaani mimi jamani namchukia. Ndio huyu anapita sasa. Anayeumia ni wewe. Kwa sababu hutaki kuachilia. Hutaki kutoa msamaha. Tusamehe na kusahau. Hutakuwa na hayo mahangaiko ya moyoni. Hutakuwa na mahangaiko ya kusema kwamba sijui, pita, yote atakuwa ya nini? Bana unaanza hivi vipi? Unaanza kusikia na stories za kwake kwamba vipi ameaibika. Ha? Unashangaa tu jamaa na peta na Kristo wake. Huyo huyo mpaka enda wapi? Wewe unabaki na kinyongo chako na unaenda kwenye magogo. Ehe, waenda kwa magogo mpo eh? Kumbe kutokusamehe ni kosa dhidi ya nafsi yako mwenyewe. Ni sawa kutokusamehe, ndugu zangu, ni sawa na kunywa sumu alafu nasubiria panya afe. Yaani umekunywa sumu wewe, unasubiria ngoja sasa nimuone panya atakufa. Unajikuta nakufa wewe. Kumbe ndugu zangu, tuwe watu wa msamaha, tuachilie, tuachilie ili tuweze kuwa wana wa Mungu, ili tuweze kwenda mbinguni. Kutokusamehe ndugu zangu ni chanzo kikuu cha kudorora kwa afya ya akili na matatizo kama ukichaa. Yaani kuna wengine chuki zao anakuchukia mpaka anakuwa kichaa. Unaona tu akikuona njiani, unaona mtu baba sizivunje baba kamgisha sijui kwa sababu tu yani umedorora kiakili. Afya ya akili inakuwa haiko salama kwa sababu hausamehi. Yaani ukiniangalia mimi daima unawaambia watu, ukiniona hivi nina furaha kubwa sana. Kwanza furaha ya kuwa padri. Sijawahi kuwa padri tangu niumbwe na nizaliwe. Mwaka jana nikawa padri. Na kama nimekuwa padri, ya nini yaweke moyoni mauchungu, manini, mahasira, makisa, ya nini? Mimi kama padri nataka niende wapi? Mbinguni. Lazima niachilie yote. We kama ulinisukumaga kipindi kile, nasema Mungu asamehe, Mungu asamehe. Unaniangalia hivi na kuchekea tu, halo, tumsifu Yesu Kristo. Tena nacheka na tabasamu kubwa kabisa. Siwezi kuchukia tu kwa sababu kunichangia kwenye sherehe yangu. Siwezi. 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 Ile nimekuomba, pengine ulisahau, pengine sijui ulipitilizwa, au ulikuwa huna kitu. Eti naanze, yaani huyu ameninyima mchango wa upadilisho wangu. Hamna. Ndio maana naona kila siku neema ya Mungu imenizunguka. Wewe, neema ya Mungu ikikuzunguka, hata upadri wako unaona ni padri, yani unaufurahia. Sasa nakuaje padri kila muda nimenuna? Kila muda nimenuna, padri gani nimenuna? Padri kuna misa hapa. Sawa, ngoja nikawasalishe tu sasa, lakini siwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo lazima nifurahie kwanza upadri wangu, alafu nisiwe na moyo wa kuweka kitu moyoni. Sina hilo. Ndio maana unaniona neema za Mungu zinanizunguka.
Nasamehe. Kumbe lazima tuishi msamaha. Hiyo lazima tuishi msamaha. Yaani haikwepeki kwa Mkristo yoyote, hata uwe mpagani, uwe mtu gani, uwe Mhindu, uwe Muislamu, neno msamaha kwa mwanadamu ni muhimu sana. Katika Biblia tunasikia msamaha ukitajwa sana. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alisisitiza juu ya mapendo kwa jirani na akarejea katika maisha ya Kiyahudi na Torati. Kisha akasema, hebu tusome Mathayo sura ya 5, Mathayo 5 43 na 44.
Ninasoma. Nimesikia kwamba imenenwa. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na mchukie adui yako.
Alafu mchukie nani?
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Neno la Bwana.
Sifa kwako Yesu. Wapendeni nani? Tumeambiwa tuwapende. Wanasema kwamba yani mimi kweli huyu alivyonifanyia hivi nimsamehe kweli? Yesu mwenyewe amesema. Kama Yesu mwenyewe msalabani alisemaje? Baba wasamehe hawajui wali aliwasamehe. Sasa wale ndio walimkomolea kabisa Yesu. Kwenye miguu, kwenye mikono, wakamvulisha na nani? Ila pale tunaonyeshaga tu walimvulisha akabakia na ile ya ndani. Ingawa hatujui sasa kwa zamani wale kwa sababu kuna wengine kipindi kile walikuwa wanavulishwa nguo zote ndio nasulubiwa msalabani, ila Bwana wetu walimstari. Kumbe kama Yesu anapigiliwa misumari, anatoka pale anasema Baba wasamehe hawajui wali. Mimi na wewe ni nani kutokusamehe? Tuwaombee maadui wetu ili wabadilike, na sio kuwawekea kinyongo na kufanya visasi. Kristo hakuishia hapo tu, ndugu zangu. Mtume Petro anamuuliza Yesu swali juu ya msamaha. Anamuulizaje kwamba ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Kumbe Petro anatambua umuhimu wa msamaha. Na Petro anakumbuka hotuba ya Yesu pale mlimani. Mathayo 5 hiyo hiyo 23 24.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Neno la Bwana.
Rudi kwanza kapatane na ndugu yako, kapatane na ndugu yako, ndipo uende ukatoe sadaka kwa Bwana. Yaani ndugu zangu, tunalolisoma hapa sio neno la Gembuya, sio neno la Padri Gembu, ni neno la nani? Hebu tuone kabisa hapo. Sio neno la Padri nani? Gembu. Tunaambiwa hasa tujue kwamba ni mara ngapi tunakuwa na visasi, chuki, tumegombana na wenzetu nyumbani, alafu bado tunashiriki Ekaristi Takatifu, bado unapeleka sadaka yako tena unafurahi, pokea Bwana sadaka. Sasa nimebarikiwa leo. Bwana nani huyo? Labda Bwana Mashuka. Tupatane na wenzetu. Hata unapoenda kanisani unakuwa na moyo wa ibada. Unapoenda kanisani huna moyo wa ibada, unaenda kufanya nini?
Kila mara, kila mara, kila Jumapili. Wanandoa nyinyi, kila Jumapili, kila Jumamosi usiku mnagombana. Kila Jumamosi usiku mnafanya nini? Uende kanisani. Kuna wengine wanataka kwa sababu hako, yaani nakwambia baba padri, sikuja kwa sababu mwenzangu aliniuzi sana. Kuna wakati mwingine anaamua kuwa mchokozi tu Jumamosi ili achokonolewe asiende wapi? Ukimuuliza kanisani mbona hajakuwepo, yaani nakwambia baba padri, yaani sijui kwa nini. Yaani nakwambia si akanipiga kofi. Kwa nini? Yaani acha tu baba. Kumbe amechokoza ili asiende wapi? Kanisani. Na tunaenda kanisani tuhakikishe tumepatana na waume zetu, tumepatana na wake zetu, ndio tuende kanisani. Unajua, ombeni tu msamaha, mmoja ajishushe. Petro alijishusha baada ya kugundua kwamba amemsaliti nani? Yesu. Kumbe na sisi tujishushe. Tena tunasoma Mathayo hiyo sura 6, Mathayo 6:14 hadi 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Neno la Bwana.
Sifa kwako. Kumbe tunapowasamehe ndugu zetu, na Baba yetu wa mbinguni anafanya nini? Anatusamehe. Tena kwenye msamaha hapo hapo, hebu soma Injili ya Luka sura 3, Injili ya Luka sura 17 aya 3. Luka 17 aya 3 hadi 4.
Na kama akikukosea mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba akisema, nimetubu, msamehe. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakaye mwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Neno la Bwana. Sifa kwako Yesu Kristo.
Ndugu zangu, Yesu mwenyewe anasema kwamba usihesabu, yaani hata saba mara saba, kwamba usihesabu. Mtu anapokukosea samehe, usihesabu. Na wengi hata sisi, eti sisi, nitaka kusema sisi wanandoa, nyinyi nitaka kusema sisi wanandoa, ndio sisi wanandoa tunamkosea sana nani Mungu wetu, kwa sababu tunahesabu makosa ya mwenzetu kwamba juzi ulifanya hivi, nani majuzi ulifanya hivi, na ile nani ulifanya hivi, leo tena umerudia hivyo, umerudia yale yale, na kusameheaje mimi? Kumbe tusihesabu katika kusamehe, tusamehe bila kuhesabu, tutabarikiwa. Lakini ndugu zangu, Yesu anataka mimi na wewe tusiwe watu wa kisasi, tusilipize kisasi. Kumbe tusamehe bila mipaka. Mtu anayesamehe bila mipaka anapata baraka kutoka kwa Mungu. Lakini kutokusamehe, ndugu zangu, ni kukosa mahusiano mema na jirani na nafsi zetu wenyewe. Umeona, amesema ndio, umesema kweli, asante sana mtoto mzuri. Amejua kwamba kutokusamehe tunakosa mahusiano mazuri baina yetu sisi na jirani zetu, lakini na nafsi zetu wenyewe. Kumbe ni lazima tusamehe.
Kutokusamehe kunamfanya mtu akose pumzi ya furaha na amani. Nimetoka kuzungumza hapa juu ya furaha, si ndio? Sasa yaani unajua maana huwa naambia watu, unajua mimi pia ni shamba darasa la watu wenye furaha, wanaoishi furaha, wanaoishi amani, wanaoishi upendo. Nafurahia sana kuishi, yani huwa naambia watu kwamba lazima nijitengenezee furaha yangu. Kuna watu wanakosa furaha, wanakuwa wazee. Wanakuwa wazee. Unakutana na mtu unamwambia shikamo baba, kumbe ni mdogo wako. Ndio. Shikamo mama. Kumbe hana hata mtoto, amejizeesha na machuki, maasira, kutokuishi upendo, hana amani moyoni, kila muda amenuna. Lazima tuishi furaha. Haijalishi unaishi mazingira gani, haijalishi unaishi wapi. Tengeneza furaha yako, tengeneza amani yako, tengeneza kusamehe ndani ya moyo wako. Utakuja uniambie kwamba utaishi vizuri mno, hata kama unashindia muogo mmoja. Ukiishi na amani, watakuona unanawiri, watakuona unapendeza, kwa sababu una amani moyoni, una furaha, una upendo, una msamaha. Bila hivyo vitu, ndugu zangu, utaendelea kuishi na chuki. Shikamoo baba, kumbe kakijana kadogo. Lazima tutengeneze pumzi ya furaha na amani ndani ya mioyo yetu. Kumbe ndugu zangu, mtu ambaye anaishi upendo wa kweli ni mtu ambaye ana msamaha ndani yake. Ana msamaha ndani yake. Na mtu ambaye hana upendo ndio huyo ambaye hana msamaha ndani yake. Siku hizi mauaji yamekithiri, watu wanauana kwa sababu ya nini? Ya kukosa upendo. Unapokosa upendo unakosa msamaha. Ukiwa na upendo utakuwa na msamaha, na hivyo utamsamehe mtu. Watu wanauana, mauaji kila siku yamekithiri. Mtu anamchoma kisu mwenzake, anamuua mke wake, anamuua mume wake kwa sababu ya kukosekana kwa upendo. Tuna kazi kubwa ya kupiga magoti na kuombea ulimwengu wetu. Tunapaswa kupiga magoti na kusali ili upendo utawale ulimwenguni, msamaha uonekane ulimwenguni. Hivi mtu akikosea ukapatana naye, kuna vita hapo? Kuna fujo? Haipo. Hivyo dunia yetu itakuwa ni sehemu salama, itakuwa ni sehemu ambapo kila mtu anatamani. Ndio maana kuna mtu anasema, yaani mimi natamani niondoke duniani. Kwa sababu gani? Ananichuki. Mwingine anakuomba msamaha, wewe hutaki kumsamehe. Anakuja kila mara, na ndugu yangu, nimekukosea, nimetambua udhaifu wangu, naomba msamaha. Hamna, mimi sikusamehe bwana. Wewe ni mfuasi wa Kristo? Wewe una upendo? Hatuwezi kuwa waamini tusiokuwa na upendo. Na sisi wenyewe kama wafuasi wa Kristo mwenyewe tunapaswa kuwa watu wa kwanza kuonyesha upendo kwa wengine, wavutike na huyu Kristo. Unapoishi upendo unainjilisha. Unainjilisha. Kuna wapagani wengi majirani zetu hawasali, wanahitaji Kuonja upendo wa Mkristo ili avutike, abadilike, aanze kusali. Sasa umeshawavuta Wakristo wangapi wakaonja upendo wako wakawa wafuasi wa Kristo? Wanamuona Mkristo ana roho mbaya, huyo mtu atavutika na Ukristo wako. Wanamuona Mkristo ana kisasi. Wewe subiri, utakuja uone, nitakuonyesha. Bora uambiwe na mwana baba, nitakuonyesha. Akikwambia mwana mama, wewe nitakuonyesha. Unaanza kuwaza, hii sio mambo yetu yale ya usiku yale. Unajua kina mama ndio wanafahamika eti kama ndio wapaaji wale wanaonani anga. Anga zote ni za kwao. Mapilot, madereva. Madereva usiku mpo. Acheni. Mnawatisha watu eti nitakuonyesha wewe. Unajua mwanamama akikwambia hivyo jiulize mara 20 20. Alafu mwambie na wewe mtishe. Unamjua Mungu wangu wewe? Tena mshikie na kiuno kabisa. Unamjua Mungu wangu wewe? Mwambie. Atasema huyu atakuwa na Mungu kweli. Na uwe na Mungu kweli. Sio namtisha mtu hapo anakufuata usiku, anakutikisa hivi unaona tikisika hivi. Mtishe lakini umeweka gia na umekanyaga breki pale. Upo kwa Mungu. Sasa unamtishaje mtu wakati unalichuki, huna msamaha, huna upendo? Mungu atakuwa ndani yako? Hawezi. Hawezi. Kwa hiyo kumbe ni lazima tuwe watu wa msamaha, na dunia yetu itakuwa ni sehemu salama. Ndugu zangu, kuna wajibu wa mkosaji na mkosewaji. Yesu anasema wazi kwetu wenye vinyongo. Wenye vinyongo mpo? Yesu anasemaje? Injili ya Mathayo sura ya 5. Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 21 hadi 26.
Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amini na kuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, msizini. Neno la Bwana. Sifa kwako, Ee Yesu Kristo.
Kwako. Ndugu zangu wenye vinyongo, tumesikia Yesu anatuambia usiue. Wewe wa kwanza kwenda kuua. Tunashiriki mauaji, na sasa hivi imekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Yaani sijui kama mnajua nyinyi, utoaji mimba siku hizi imekuwa ni kama mtu anaenda tu chooni ana suruali basi mambo yameisha tayari. Tayari ameshatofoa hapo. Anayeshiriki ni nani? Mzazi. Kwamba mtoto huyu yuko shule atatuaibisha, nenda ka flash. Yesu ametuambia adhabu yetu ipo.
Adhabu yetu ipo. Matokeo yake inakuwa ni baadaye shida kwa huyo ambaye umemtolea mimba za kutosha. Yesu alifanya vizuri kuzungumza na wenye vinyongo. Alifanya vizuri kuzungumza na wenye kisasi. Hebu Injili ya Luka sura 17 aya 5 na 6.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Neno la Bwana.
Sifa kwako Yesu. Ndugu zangu, Yesu anapowaambia wanafunzi wake wawe na moyo wa msamaha, anatolea mfano wa kuwa na imani. Mtu mwenye imani, mwenye imani, imani sio jina la mtu, imani, anakosa msamaha jamani? Niulize swali, au labda mimi sijui. Mtu mwenye imani anakosa msamaha ndani yake? Anakosa upendo ndani yake? Sasa sisi kumbe hatuna imani, ambao hatuachilii, hatusamei, hatuna upendo, sisi ni hatuna imani. Mwenye imani ni yule ambaye anasamehe, anao upendo. Kumbe kongamano hili lisiishe na sisi tuwe kama hawa mitume. Bwana tuongezee nini? Imani hiyo iambatane na upendo, iambatane na msamaha. Ndugu zangu, mkosaji lazima atambue kosa la kuliungama na kuomba msamaha. Yaani lazima ujitambue kwamba nimemkosea hiki. Sio naomba msamaha ndugu yangu, nisamehe. Unajua unaomba msamaha kwa ajili gani? Si nimekosea tu ndugu yangu. Kosa gani? Hilo hilo tu ndugu yangu. Lipi? Nahisi nimekosea ndugu yangu. Kumbe lazima utambue kosa ambalo unamuomba mwenzako msamaha. Ndio maana tunaenda kwa Mungu, tunajua tumemkosea Mungu 1, 2, 3. Kumbe hata kwa wenzetu tuombe msamaha kwa kile ambacho tumemkosea mwenzetu. Tukirejea kwenye habari ya mwana mpotevu, alitambua amemkosea nani? Baba yake na nani? Na Mungu. Nimekosa mbele yako, nimekosa, naomba msamaha wako. Ndiyo maana tunaambiwa kwamba kabla ya kufunga safari alifanya majuto, akawaza, watumishi wake baba wangapi walioko wanakula na kusaza chakula chake baba, nami tabika nashiriki na nguru chakula faha yanipasa kurudi, nitarudi na Baba yangu nisame, nimeko na mbele yako Baba. Umeona sasa kwamba Anatambua kosa alilolifanya, anaamua kuamka na kwenda. Nitaondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba na kumwambia baba, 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 baba. Yaani kama subiri jamani, kama ndo yani huwa nawazaga sana kwamba ndo ningekuwa mimi au yule mwana mpotevu alivyosiaga wimbo, ndio anaenda kumwimbia baba yake, baba, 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 nimekosa baba. Yaani kwa hisia kwamba anaenda kumwomba baba yake msamaha, na baba yake anafanya tendo lililo jema, anamsamehe mwanaye, anamvisha mavazi mazuri, anamvisha kiatu kizuri, anachinja na nani? Na mwana aliyenona, wanafanya sherehe. Lakini kuna habari ya yule ndugu yake anaanza kufanya nini? Kulalamika. Kwa nini? Yaani huyu ameenda huko, ametapanya mali zake zote na nini, anarudi anasamewa kijinga jinga hivi, kiboya boya. Ingekuwa ndo sasa hivi hivi angesema yaani anasamewa kiboya boya hivi, haiwezekani. Lakini babake anatumia busara kubwa sana kwamba vyote hivi nilivyo navyo ni, lakini huyu alipotea, alikuwa amekufa, sasa alifanya nini? Amefufuka. Baba anaonyesha mfano mzuri wa kutoa msamaha wa kweli. Na sisi tuige mfano wa baba wa huyu mwana mpotevu. Tuwe watu wa msamaha wa kweli na sio msamaha wa kumwambia tu mtu nimekusamehe, lakini moyoni umeliweka. Petro, ndugu zangu, pia aliomba msamaha alipomsaliti Yesu. Ndio maana alilia sana akimwomba, nisamehe, nimekosa, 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 nimekosa. Lazima tuishi msamaha. Kuna makundi ya msamaha. Kuna makundi ya msamaha. Msamaha binafsi, huu ndio wenyewe sasa. Msamaha binafsi. Msamaha binafsi, ndugu zangu, ni wa mimi na mwenzangu, mimi na mwanangu, mimi na mimi mwenyewe. Msamaha ni kitu muhimu sana. Msamaha binafsi, ndugu zangu, ni muhimu kwa maisha ya makuzi ya kiroho. Mimi mwenyewe lazima niwe na mimi mwenyewe nijisamee mwenyewe. Kusamehe nafsi zetu, ndugu zangu, kwa mambo ambayo tulijikosea wenyewe. Tumefeli kwa sababu ya uzembe wetu, umebeba mimba na makosa mengine ya bahati mbaya. Ujisamee mwenyewe na sio kukimbilia kutoa mimba, kukimbilia kumfukuza binti nyumbani, kukimbilia sijui kufanya hivi na hivi. Kumbe lazima pia msamaha binafsi uanze na we mwenyewe. Hiyo ni aina ya kwanza ya msamaha, msamaha binafsi. Aina ya pili ni msamaha wa mazingira. Mimi kule kwangu nilipo ni kijijini sana, lakini pia ni sehemu ambayo ina vumbi sana. Ina vumbi, yaani nafikia kipindi niko hapa simuoni mtu kwenye speaker hapo.
Na ndio kipindi chake cha vumbi. Hapo kwenye spika simuoni mtu. Ndio mazingira yangu yalivyo ya kule kijijini. Sasa nitaanza kuchukia vumbi eh? Sijui mnanielewa? Mnanielewa eh? Unaweza kuchukia vumbi. Na mbaya zaidi kule vumbi yetu ni ya poda. Ni ile poda. Yaani ukifanya hivi linaamka. Hata na gari hajapita. Upepo huu ambao unapuliza hapa sasa hivi ungekuwa umeshafanya tusionane wote hapa. Wote. Upande wa mashariki kuna Lake Eyasi. Upepo wa Lake Eyasi unakuja huku. Kwa hiyo kule ndio vumbi lilipo sasa. Ndio jenyewe lile. Sasa linakuja mpaka wapi? Huku. Utachukia mazingira? Huwezi. Utakuwa na wewe sasa una la kwako. Kwa hiyo kumbe huwezi, lazima usamehe tu mazingira. Ndio maana mpaka leo hii nipo Bukundi, naendelea kula vumbi na kunenepa vumbi. Makofi kwangu. Kumbe huwezi kuchukia matetemeko. Huwezi kusema kwamba hivi bora sawa tunasema namchukia mwenzangu, lakini tetemeko la yenyewe kwamba ameleta Mama John, ameleta nani? Ameleta mama yangu Serina, ameleta Chale, hamna. Kwamba useme kwamba eti hiki kimbunga kimeletwa na Chami, inawezekana kweli hiyo? Haiwezekani. Kwa kumbe lazima tuwe watu wa msamaha. Aina ya tatu ya msamaha ni kusamehe mifumo au makundi au taratibu au serikali. Serikali inakuja, nyinyi hapa ondoeni nani matunda tunda yenu, nendeni mkafanyie biashara kule. Unaichukia serikali kwa sababu imekuhamisha kutoka hapa kwenda sehemu eh? Kumbe ni lazima tuwe watu wa msamaha. Huo ni msamaha wa aina ya tatu. Msamaha wa aina ya nne ni kusamehe wengine. Kusamehe wengine ni aina ya nne, kusamehe wengine. Kusamehe kwa makosa aliyoyatenda kwako, kusamehe kwa makosa yaliyotendwa na yaliyotendeka. Tusiwe wagumu wa kusamehe daima. Tuwe wepesi wa kutoa msamaha wa kweli. Tuwe wepesi wa kuishi upendo na wenzetu. Tuangalie faida za msamaha.